Hakuna uhusiano kati ya sponsorship ya Azam kwenye kombe la Federation Cup na timu yake kushiriki hiyo tournament.
Ni mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi wa uwekezaji GSM Engineer Hersi akizungumza leo namna ambavyo wao kama kampuni wamepokea baada ya kukamilika kwa hafla hiyo ya utiaji saini. Ni furaha yao kwamba wamekuwa sehemu ya uwekezaji kwenye soka la Tanzania. Kiasi cha pesa ambacho kitatolewa kitakwenda kuwasaidia hao wachezaji ambao wanatumia vipaji vyao na muda wao kama sehemu ya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato. Kumekuwa kuna vitu vingi, kila mtu amejaribu kutoa mtazamo wake kwa namna ambavyo amepokea taarifa ya mkataba wenyewe. Lakini kwa sababu nami niko na nyie hapa, ni muda wenu nami niwasikie na jamii iwasikie pia mapokeo na mtazamo wenu kwenye hili la leo.
Tuwapongeze TFF kwa hili.
Sikusikii Priva.
Ni wapongeze TFF kwenye hili pamoja na bodi ya ligi. Wamepiga hatua kubwa sana Priska. Najaribu tulikuwa tunafanya mchanganuo leo wa udhamini wa ligi kuu msimu huu kwa maana ya kile ambacho watakipata. Tulikuwa tunaangalia haki za matangazo television ambayo watapokea takriban bilioni 12 Priska. Lakini haki ya matangazo, I mean mdhamini mkuu ambaye ni NBC anatoa bilioni 2 na milioni 500 kwa msimu huu. Lakini mdhamini mwenza ambaye ni GSM ambaye leo ameingia mkataba, yeye atatoa bilioni 1. Lakini haki za redio kwa maana ya kutangaza ni milioni 300 kwa wale ambao waliingia mkataba kwa maana TBC. Lakini ukiangalia jumla yake ni bilioni 15 na milioni 850 Priska.
Kwa msimu.
Kwa msimu huu peke yake, pesa ambayo TFF atapata kwenye haki za kudhamini ligi yetu. Kwa hiyo ni pongezi kwao, pongezi kwa idara ya masoko chini ya kina ya Aaron Nyanda, vile vile Mheshimiwa Rais, bodi ya ligi chini ya Almas Kasongo CEO, na wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakijitahidi. Unajua tumekuwa na shida kubwa sana kwenye football yetu. Kuna kipindi tulienda hatuna udhamini kabisa Priska. Lakini unajua unapokuwa na udhamini utalipa marefa vizuri, utalipa marefa kwa wakati, utalipa secretariats na maofisa wengine wa shirikisho. Unajua pia ukiwa na maofisa ambao hawalipi vizuri hata utendaji unapungua Njenge. Namna ambavyo watawajibika na kuonesha weledi wao katika utendaji wa kazi utapungua. Kama umeajiri labda mtu wa media, umeajiri mtu wa takwimu, umeajiri watu wa masoko afu walipi vizuri, hata utendaji wao wa kazi utakuwa umedorora, kwa sababu atakuja kazini na malalamiko na masononeko, anasumbuliwa na baba mwenye nyumba kodi. Lakini kama chama cha soka pamoja na bodi ya ligi watakuwa wanapata mapato katika njia ambayo ni sahihi kwa wakati kupitia huu udhamini ambao wamekuwa wakiupata, basi kuna vitu vitaongezeka. Lakini vile vile vilabu vinanufaika Priska, kwa sababu kuna kitu kinaongezeka.
Yeah.
Tumekuwa na majina makubwa ambayo ya wachezaji wa zamani wana maisha magumu mtaani, tuko nao, tunaishi nao. Unaambiwa yule alikuwa hatari, yule Simba yule alikuwa anafunga magoli, yule kipa alikuwa anadaka mawe, lakini ukiangalia maisha yake ni ya kawaida, kwa sababu wakati ule kulikuwa hakuna pesa kwenye mpira. Lakini sasa hivi pesa zipo kwenye mpira. Natamani kusikia tukitaja wachezaji wenye majumba ya kifahari, mtu anakuambia Aishi Manula, mchezaji mwenye gari la kifahari, mtu atakwambia Lucas Kikoti. Watapataje hizi pesa? Ni vilabu vyao kupata pesa kupitia dhamini za ligi, kupitia dhamini binafsi za klabu. Kwa mimi nimefurahi kuona GSM amekuja, natamani kuona wadau wengine wakija wakipeleka pesa pale TFF ili soka letu liwe na neema ya pesa, ili tuzalishe wachezaji matajiri, tuzalishe soka safi na tuache malalamiko, marefa walipo kwa wakati. Labda Njenge naye anaweza kaelezea kwake. Mimi nimefurahi binafsi kwa namna ambavyo
Yaani umefurahi mpaka umeishiwa na maneno eh. Tayari. Ya, mimi nafikiri na sitofautiani na Priva kwa maana kwenye dhana yenyewe ya kupata mdhamini mpya katika ligi na katika mpira wetu, kwa maana siku zote tunatamani hela ziendelee kuongezeka kwenye football, uwekezaji uwe mkubwa kwenye mpira wetu, kwa sababu tunaamini Upatikanaji wa hizi fedha ndio utakaosaidia kufanya vitu vingi viende katika ile sura ambayo tunatamani kuona vinakwenda kuliko vile ambavyo ilikuwa hapo kabla.
Ligi.
Na nadhani huu mwaka 2021 tunaweza kusema umekuwa ni wa kipekee sana kusema ukweli katika ligi yetu.
Neema.
Ni kuna fedha imekuwa ina mikataba mingi ya uwekezaji kwenye ligi ya Tanzania bara imekuwa inafanyika. Ni moja ya vitu vizuri sana, lakini kitu ambacho nafikiri unajua watu wengi nadhani kuna jambo hapo nimemsikia engineer amejaribu kulitolea ufafanuzi kwa uchache. Nadhani ndio sehemu ambayo inaonekana mjadala mkubwa na watu wengi wamekuwa wamefocus hapo, labda GSM
Yuko huku.
yupo tayari anafanya kazi na klabu ya Yanga au na baadhi ya vilabu vingine, alafu pia anakuwa mdhamini wa ligi. Nafikiri kwangu mimi nadhani sio wala sio issue sana.
Sawa.
Kitu kikubwa ni kufuatwa tu zile njia sahihi.
Weledi.
Ya, ni weledi tu, ni kutofautisha tu baina ya taasisi moja na taasisi nyingine, basi maisha yanaendelea, wala sio issue. Na nadhani mfano hai kabisa ambao engineer ameutoa hata kwenye kesi ile ya Azam na mashindano ya Azam Sports Federation huko na club pia ya Azam FC, nafikiri ni mfano hai. Kwa hiyo jambo la muhimu ni kufuatwa zile njia sahihi, kutopindisha pindisha mambo, wala haiwezi kuwa issue. Na wenye fedha mimi naamini ni vizuri waendelee kujitokeza, haijalishi unafanya nini huko pembeni, lakini kama ni tajiri una uwezo wa kuweka mpunga, weka mpunga kwenye ligi, maisha yaendelee.
Nafikiri Priva labda anaweza akatusaidia na kuweka sawa. Maoni na hoja za wadau ni kwamba kunaonekana hakuna uwazi ule kama ambao tumezoea kwenye mikataba mingine. Yaani shida inakuja hapo kwamba imekuwa tofauti na mikataba ambayo tumeizoea, mchanganuo wake na makubaliano yake na unafanywaje kazi. Na tutasoma barua ambayo imetolewa na shirikisho. Nadhani barua hii imekuja baada ya hoja kuanza kuibuka kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya wadau wa soka ambao walikuwa wanajaribu kuhoji uhalali wa huu mkataba.
Na nadhani kwanza tuisome hii barua,
Hebu isome.
Sawa Njenge.
itakuwa fair zaidi.
Sawa Njenge, sawa.
Kuna manake baada ya michakato yote kukamilika, muda kama ni jioni imetoka hii barua ambayo imetolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF.
Mchana ile barua imetoka jioni.
Inasema Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limesaini mkataba wa udhamini wa ligi kuu ya NBC na kampuni ya GSM Group wenye thamani ya shilingi bilioni 2.1. Tunapenda kusisitiza kuwa mkataba huo wa miaka miwili ni kati ya TFF na GSM Group. Hivyo hakuna club wala mtu anayeweza kutolea ufafanuzi mkataba huo zaidi ya pande husika, yani TFF na GSM Group. TFF haitosita kuchukua hatua dhidi ya club au viongozi ambao watajaribu kutolea ufafanuzi au kuelezea mkataba huo wakati wahusika ni TFF na GSM.
Labda
Hiyo ndio barua ya
Barua ndio iko hiyo.
nimeielewa concern yao ni ipi. Concern yao sidhani hata kama ni issue kwamba kuna jambo ambalo alikuwa sawa Priska.
sawa.
Nadhani concern yao ni, unajua leo baada ya mkataba ule kusainiwa, tuliona viongozi wengi ambao walijumuika ni viongozi kutoka maofisa niseme au watendaji kutoka klabu ya Yanga. Wengi walikuwa katika ile picha pamoja. Si kitu kibaya kwa sababu nafahamu wengi walikwenda kumuunga mkono Engineer Hersi ambaye ni mtu anafanya naye kazi. Leo hii Priska, hata mimi nikiwa na jambo langu, wadau wa Clouds tutakwenda pamoja kwa sababu ile ni jambo la Priva na mnamfahamu Priva. Kwa hiyo uwepo wao pale si jambo baya. Changamoto iliyokuja, kuna baadhi nimeanza kuona wakianza kucomment kuhusu udhamini ule, na hasa wakianza kama kukebehi, kuanza kukebehi upande mwingine kwamba labda logo hii mtaiva hapa, logo hii itakuwa hivi.
Kuhusisha.
Kwa hiyo kama kumekuwa kuna kebehi ambazo zimeanza, na natambua kwamba ni hii vita yao ya Simba.
Ni kama kujimilikisha fulani.
Vita ya Simba na Yanga nafahamu ilivyo kwamba watu wa Yanga wao wanaona kwamba sisi bwana tumepiga bingo, tumeweka pesa, kwa maana mfadhili wetu kaweka pesa kwa upande wa ligi nzima. Kwa hiyo Kuna baadhi ya viongozi ambao nimeona, nisingependa kutaja majina, lakini nimeona wakijaribu kusema kwamba mtavaa tu, yani kama unajaribu kuwakebehi na hatujui kwamba TFF wao watamua nini kwenye watampa thamani vipi mdhamini. Inawezekana wakasema tunaweka mabango, inawezekana wakasema tutakuwa tunamtumia kwenye kurasa, inawezekana wakasema labda itavaliwa kwenye jezi. Kwa ndio maana wakajaribu kutoa ufafanuzi kwamba namna ya kumpa thamani mdhamini aliyeleta pesa, wao ndo wanajua wanampaje thamani. Yaani usipange kwamba labda sasa hivi basi logo ya GSM utakuwa kwenye jezi ya timu fulani. Nadhani ndio kitu ambacho TFF wanajaribu kukemea kwamba wao ndo wanajua makubaliano yao na GSM wanapeana vipi thamani ya huo mkataba wa miaka miwili, ambapo mwaka wa kwanza itakuwa ni bilioni 1, mwaka wa pili itakuwa ni bilioni 1 na milioni 100.
Wa miaka miwili
Kwa nini milioni 100 imeongezeka, Priska? Ni kwa sababu kuna kukua kwa mkataba. Hata unafahamu Azam mkataba wao na TFF, msimu wa kwanza watakacholipa ni bilioni 12.
kuna kukua.
Msimu wa pili inaongezeka vile vile kwamba itapanda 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 mpaka ule msimu wa mwisho.
Vivyo hivyo kwa NBC.
Vivyo hivyo kwa NBC, vivyo hivyo kwa GSM. Kwa hiyo wao ndo wanajua GSM atanufaika vipi na huo mkataba. Je, ni kwenye jezi? Je, ni kwenye banners uwanjani? Wao ndo watajua. Ndio maana wamesema wao ndo watatoa ufafanuzi, ila si mtu kutoka klabu nyingine ambaye hahusiki na GSM Group of Company, yeye ndo aje atolee ufafanuzi au aanze kwa kebehi au kufanya chochote ambacho anakiona yeye.
Kwa hiyo kwa nilivyokuelewa Priva, tafsiri yake ni kwamba hii taarifa ya shirikisho imekuja baada ya kuona sasa hiyo hali ya kwamba miruzi imekuwa mingi, kila mtu anahisi yeye ndiye anayejua zaidi kuhusu huu mkataba, kila mtu anahisi yeye ndo mtu wa ndani, yeye anajua mambo haya yanavyokwenda.
Imekuwa mingi. Ni sehemu
Mtavaa tu hii logo.
Wakati kumbe mwisho wa siku hujui wao wamekubaliana ni namna gani ambavyo mdhamini atanufaika ama mdhamini atapewa thamani.
makubaliano.
Na kiutaratibu sio lazima kwamba namna ya kupewa thamani mdhamini sio lazima iwe anakaa kwenye jezi. Inawezekana ikatumika utaratibu mwingine, njia nyingine kabisa, na mambo yakawa yanakwenda katika sura ambayo imeeleweka. Kwa mantiki hiyo nimewaelewa TFF na hii
Umeelewa?
Wanajaribu wewe umeiona vita mtandaoni, hujaiona wewe mtandaoni?
taarifa yao nimeielewa.
Ni
Umeona?
Umeiona?
kubwa, ni kubwa sana.
Umeona?
Ni mambo ya ajabu.
Yani kuna
Unajua kuna wakati badala tuanze kufurahia wawekezaji wanakuja, ndo tunaanza kutengeneza matabaka ambayo hayana kichwa la miguu. Lakini rai yangu pia ni kwa TFF kuwa makini katika kudhibiti makelele ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa mwendo huu.